Wa Bukombe na mlio nje ya Bukombe, tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuiombea wilaya yetu ya Bukombe. Tungetamani iwe Bukombe mahali pazuri zaidi. Akitokea mtumishi wa umma anahamishiwa kutoka Bukombe, ashangilie ninakwenda Bukombe. Na akitokea anahamishwa kutoka Bukombe, afunge na kuomba, Mungu nisaidie wabatilishe uhamisho nibaki Bukombe. Inawezekana kama kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kwa wale mliotoka nje ya Geita, karibuni tena Bukombe. Asanteni kwa kuja kwa ajili ya mapokezi haya. Mmenipa heshima kubwa. Leo nimejiona mwenye bahati. Ndugu mkuu wa mkoa na waziri wa madini pamoja na mwenyekiti wetu wa kina mama. Hapa Bukombe miaka ya nyuma sisi tulikuwa tunauza maziwa humu mjini. Una baskeli yako na madumu ya maziwa. Tunauza hapa namba 9 kote huku, kwa tunaitwa Doto Maziwa. Na unajua muuza maziwa bwana huwaga hana story nyingi. Wewe ukiita tu maziwa anafunga breki, anauliza vikombe vingapi. Ndio ilikuwa biashara yetu hapa. Leo wakanipa heshima hawa watu, wakanichagua kuwa mbunge wao. Na wamo humu waliwahi kunidhulumu hela za maziwa, nilishawasamehe kwa sababu wamenipa ubunge. Lakini nataka niwahakikishie kwamba mmenipa heshima kubwa ya kusimama hapa kama mwakilishi, lakini wageni mliokuja kutoka Geita, waheshimiwa wabunge na madiwani mliotoka nje ya wilaya yetu, kwa kweli nawashukuru sana. Sasa kwa mwisho kabisa niwaombe madiwani wa wilaya ya Bukombe mje hapa mara moja, mjipange hapa. Sogishi wangu wako osha tuna bageni bingi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.